Hatimaye timu ya KCB inatarajia kuonyesha ueledi wao katika awamu ya mwisho kwenye msururu wa michuano ya raga kwa wachezaji saba kila upande almaarufu kama Christie 7's. KCB wanawania nafasi ya kuweza kutoa ubingwa mwaka huu kwa mara ya kwanza na wamejiandaa huku wakiwa wenye wingi wa matumaini ya kuweza kutwika kumradhi hadhi ya kuwa mabingwa mwaka huu.
Huku mazoezi na bidii yakiwa ndio uti unaoshikilia ufanisi katika timu ya raga ya wachezaji saba kila upande ya KCB, timu hii ina matumaini ya kutwaa taji hili mwaka huu. Timu ya KCB ambayo ilianza msururu huu katika nafasi ya tatu kwenye msururu wa Dala Kisumu imeonyesha ueledi wao baada ya kuibuka washindi katika msururu wa Driftwood na Prinsloo na kujizolea alama zilizoweka kileleni mwa jedwali hii kwa alama 74.
When we started Kisumu and the Kabeberi, I think those ones where we started slowly. The boys took time to get into pattern and what we needed them to do. And when we got our system running in Mombasa.
Out of hard work, we've been working hard, we've been training, and that's the reason as to why we are leaders in the league.
Timu hii ambayo imejiandaa kushiriki katika msururu wa mwisho mwakani almaarufu kama Christian Sevens imeorodheshwa katika kundi A pamoja na Nondies, Western Bulls na Mombasa, huku wakipania kutoa mechi baada ya mechi.
No game is easy. No, every game is treated as a final.
KCB watatoa ubingwa mwaka huu iwapo watashinda fainali ya Plate ama kufika katika nusu fainali ya kombe kuu. Hata hivyo, haya sio gumzo katika mipangilio yao. Ushindani mkali unatarajiwa katika uga wa RFUEA pale timu ya KCB pamoja na mibabe wengine wa raga nchini ikiwemo timu ya Homeboys, Mwamba, Impala na Queens miongoni mwa timu zingine watakapomenyana wakitafuta ufanisi. Moses Wahisi, KTN Michezo.